Mahakama Kuu nchini imeamuru kwamba mawaziri wanane pamoja na makatibu wote waandamizi wako ofisini kinyume cha sheria. Jaji wa Mahakama Kuu Antony Mrima kwenye uamuzi wake amesema kwamba mawaziri wote waliosalia baada ya muhula wa kwanza wa serikali ya Jubilee kukamilika hawako ofisini kihalali. Kazogunga anaarifu zaidi.
Baadhi ya mawaziri hawa wapo katika nyadhifa hizo kinyume cha sheria. Hii ni kufuatia uamuzi wa Jaji Antony Mrima wa Mahakama ya Juu kuwa mawaziri 9 waliosalia kutoka muhula wa kwanza wa serikali ya Jubilee, kwani hawakupigwa msasa bungeni baada ya kuteuliwa tena. Mawaziri hao ni Fred Matiang'i ambaye ni waziri wa usalama wa ndani, Raychelle Omamo ambaye alihudumu kama waziri wa ulinzi katika muhula wa kwanza wa serikali ya Jubilee na sasa ni waziri wa masuala ya kigeni. Waziri Sicily Kariuki aliyehudumu awali kama waziri wa afya sasa yupo katika wizara ya maji na usafi. Waziri Amina Mohamed ambaye alikuwa katika wizara ya elimu na sasa anahudumu katika wizara ya michezo. Waziri Najib Balala wa wizara ya utalii. Waziri Joe Mucheru pia akisimamia wizara ya mawasiliano. Waziri wa uchukuzi James Macharia na mwenzake wa masuala ya Afrika Mashariki Adan Mohamed, pamoja na Waziri Eugene Wamalwa wa ugatuzi. Uamuzi huo pia ulisema kuwa makatibu waandamizi walioko katika wizara tofauti wanahudumu kinyume cha sheria. Uamuzi wa mahakama ya juu ulisema kuwa wadhifa huo wa katibu mwandamizi hauko kwenye katiba ya Kenya. Makatibu wote wa wizara pia hawakuteuliwa ipaswavyo na hawakupigwa msasa na tume ya wafanyikazi ya serikali kabla ya kuchukua mamlaka hayo. Kesi hii iliwasilishwa mahakamani na mwanaharakati Okiya Omtatah. Na sasa mkuu wa sheria amepewa siku 30 kutoa taarifa kuhusu maafisa hao wa serikali. Kazogunga, Runinga ya Citizen.